Hii sasa nimewasha video hapo, sasa mtaendelea wenyewe.
Haya, kaa pale. Adamu bwana, siku tunamzika Kleist bwana.
Sykes.
Sasa tumemaliza, tumekaa, baada ya watu kuondoka, tukabakia si jamaa tunafanya dua pale. Mara Adamu babake huyu ananigusa, ndio tumemaliza, tunaambia Mohamed, mzee Haidari huyu hapa nyuma.
Mm.
Ah!
Ah.
Nikamwambia Adamu, hii nini hii?
Eh. Eh.
Hapa melala Abdul Sykes, hapa melala mzee nani, mzee Haidari Mwinyimvua.
Eh.
Akasema naam, ndio tumfanya dua.
Eh.
Nikasema hawa watu walikuwa pamoja wakati wa kujenga TANU kumunga mkono Mwalimu Nyerere, leo wamekufa, wamezikwa pamoja vile vile, jirani kwa jirani.
Eh. Eh.
Nikasema mambo bwana, wakati mwingine wake mtu huwezi kusema sana, kwa wakati mwingine yanagonga nyoyo, unajua yanagonga nyoyo.
Eh. Nyoyo. Mm.
Manake Haidar Mwinyimvua, mzee Haidar Mwinyimvua, mimi kile kenda kwa mtu nikamwambia bwana, tunazungumza, nikamwambia habari vipi, habari ya nani Sheikh Suleiman Takadiri.
Mm. Mm.
Mama, hebu achana na Takadiri.
Mm.
Watu wakiogopa ile historia.
Ndio.
Sasa siku hiyo maskini nikamwambia marehemu nani Dr. Tamimu
Mm.
Bushiri.
Bushiri No, mwenyewe ndugu yake ndio cheza isha. Sisi tumemzoea kwa Tamimu, Bushiri ndio jina lake sasa.
Eh. Eh.
Nikamwambia bwana, jamaa bwana, akasema mama ndio unapata tabu gani bwana?
Mm.
Mimi nitakuchukua babu yangu.
Mm.
Mimi mzee Haidari wakati huo namjua, manake kila Ijumaa mzee Haidari lazima swali Kitumbini.
Mm. Ndio.
Tena anakuja kwa miguu bwana. Alikuwa strong bwana.
Eh.
Alafu hawa watu kama hukuambiwa hutowajua hawa watu walikuwa nani bwana.
Mm. Mm.
Tukaja mpaka hapa Magomeni pale kwa babu yako pale. Ile nyumba ya Tumemba pale
Anaposhona suti pale. Anaposhona suti.
ala pale ndio biashara yake ilikuwa pale.
Huyu ndo alikuwa kila siku kuwa anashonewa suti hapo.
Tunashonea kanzu, sio suti tu na kanzu.
Eh, kazi sio.
Kanzu na suti siku ya Idi.
Hey. Sasa bwana tufika pale tukuta mzee Haidari amemaliza kuswali lasiri, anachukua kadi yake.
Mm.
Siku zile ndo nchi imevurugika, chakula kwa foleni.
Mm. Mm.
Anachukua kadi yake kwenda kuchukua mchele, sukari hapo duka jirani.
Ugawaji.
Akasema hebu nisubirini kidogo nakuja. Tumekaa pale akarudi. Mzee Haidari mnakufahamu, tunaona pale.
Mm.
Haya, nipe habari ya Sheikh Suleiman Takadiri.
Mm.
Akanihadithia bwana. Kwanza akaniambia Sheikh Suleiman Takadiri mimi alikuwa rafiki yangu.
Mm.
Akanihadithia kisa kizima kama nilivyokiandika kwenye kitabu.
Mm. Kitabu eh.
Eh,
Mm.
Kaniambia wao ndio walianzisha tawi la kwanza la tano kubwa kabisa Kisutu, alafu wakalihamishia Mvita pale.
Mm. Mm.
eh,
Mtaa Mvita. Mm.
Anasema lile ndio tawi lilikuwa kubwa, unaweza kusema Tanganyika nzima.
Mm.
Vipi uhusiano wao na Mwalimu Nyerere, jinsi walivyomuunga mkono, kazi waliofanya mpaka uhuru umepatikana.
Mm. Mm.
Yaani mtu, yani kama mzee unakutana njiani akakuja hivi unasema wazee wa Dar es Salaam waongo sana.
Mm.
Mm.
Lakini Haidari shekhe yule.
Ni kweli.
ndio.
Alafu mimi mwanae sasa Sheikh Haidar Ahmed Haidar
Haogopi. Mm.
Eh, eh.
alikuwa mtu wangu sana na akinipenda, kwa sababu unajua Sheikh Haidar azungumzi kila siku kimya tu, lakini mimi naweza kukaa naye, maana yeye akipenda kunywa chai ile hoteli pale jirani nini ile?
KT.
Sio kati ile jirani kabisa, kuna msikiti una nyuma ndo mbele pale ni msikiti wa nani wa Sunni, nyuma Kitumbini. Akipenda kunywa chai basi pale bwana
Au New Zaire pale.
Zahiri akipenda akinywa basi tutakaa pale bwana, tutazungumza mambo mengi sana.
Zahir, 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 eh. Zahir. Eh. Mm. Mm.
Yule mtu bwana alikuwa mwamba bwana.
Mm.
Mimi naweza kusema katika mashehe wakati wake vijana, Maka Haidari Mungu mashallah alimpa nani Haidar Mwinyi Sheikh Ahmed alimpa mrefu.
Mm. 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 Mm.
Wanasema hakuna ambaye alikuwa anaweza kumgusa Sheikh Haidar, Sheikh Ahmed Haidar.
Sheikh Haidar. Mm.
Manake Sheikh Haidar bwana siku hiyo ndio ile Satanic Verses.
Ndio. Ya Ahmed Rashid nani, Rashid nani, Rashid nani? Nani Rashid nani?
Nani huyu nani Salman Rashid.
Ah. Eh, Salman Rashid.
Salman Rushdie, Salman Rushdie.
Eh. Mm.
Eh, Rushid, eh.
Mm.
Shangazi yako wakati huo yuko Columbia University.
Mm. Ah.
Wakati huo yeye ndio alikuwa analeta magazeti yale.
Eh. Eh.
Sasa tumeswali dhuhuri, Sheikh Ahmed kanipata.
Mohamed, hebu niambie. Kwani sema nini Mwarabu?
Mm.
Sasa mimi yale maneno kumwambia shekhe siwezi mimi kuyasema.
Kumwambia moja kwa moja. Eh. Eh.
Kwa akasema shekhe katukana matusi. Sasa yeye namshtusha kwa kama anaweza mtu akamtukana mtu sawa sawa, mtu anaweza kumtukana.
Mm. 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 Mm.
Maana kitu dunia haijapata.